Ooh,
Wewe sema tu nitafuta sababu ili nirudi nyumbani basi.
Sasa mwanangu, tungekuacha kule mpaka lini ungekuwepo? Ungekuwa mpaka lini kule? Yule si ana wazazi. Tuwajua wazazi wake na mimi anijue wazazi wake baba yako.
Lakini mama, mimi yule wewe ujiulize kwa nini nimetoka nyumbani nimeziacha mali hizi, manyumba, magari. Kwa nini nimeacha nimeenda kule?
Mwanangu, kaa ukijua maisha ni nini. Sikiliza kwanza.
Nimempenda mume wangu jamani.
Haya maisha unasema mali, haya mali ni ya baba yako na mimi. Ona wewe bidi ujitafute maisha yako mwenyewe binafsi. Ndio maana nimekuchukua mimi kukuleta hapa. Alete hiyo barua kama kweli ana nia nzuri ya kukuchukua wewe ukaweze kuishi, utaishi na mwanangu, unasikia sasa?
Alafu wewe mama subiri. Wewe ulipofika kule nyumbani kwangu kaniambia hivi kuwa baba yangu amekutuma uje unichukue. Haya mbona nimefika hapo toka nimefika babu mwenyewe simuoni.
Ni sawa mwanangu, ni kweli babako alinituma. Lakini sasa hizi amepata dharura, msafiri kikazi. Naomba nielewe hilo. Nasikia mwanangu?
Wewe uliyapanga wewe.
Hmm?
Yaani uliona mimi niko kaa kule na faidi.
Nilipanga nini sasa?
Nimeona kama moja mtu sana kama mizigo.
Watoto wa sasa hizi kwa kweli changamoto.
Sio watu wa saizi na mama umezidi bubu.
Ah, mwanangu, baba yako unajua alinifokea.
Mama wewe umezidi, alikufokea nini?
Ndio maana nikaja kukuchukua.
Mbona wewe kwani wewe ulikuwa unaishi na baba nani aliyekuwa anakupelekesha au nani alikuja kukupangia maisha yako? Sio mwenyewe ulikuwa unajipeleka mwenyewe.
Mm.
Na mimi jamani sasa hivi nimekuwa mwenyeache. Kwani mimi nilipokuwa nakaa kule nilikuwa sijui kama lile shimo au nilikuwa sijui kama yule mwanaume mimi alifanya.
Wewe mtoto.
Mimi sijapata pesa zake wala sijapata mali zake, nimepata mapenzi ya kuwa na upendo. Mama, mimi naona hapa hamna kitu tunachokiongea cha maana. Hapa tutaenda kubishana tu. Cha msingi mimi sikioni. Naomba uniache basi.
Wewe, we Kale. Kale. Eh, hatari jamani ya watoto kwa kweli changamoto. Sijui nifanyeje kwa kweli.
Embe done, kiwa na pesa unakula vizuri, masikini mbele za watu nasalika.
Mtoto nifanyeje? Kwa kila ninachomuelekeza nielewi. Mimi anani
Pesa ndo kila kitu kwenye dunia.
Hello?
Halo.
Naongea na nani?
Nadhani naongea na mke wa James.
Hapana, mimi ni mama yake, si mke wa James.
Ah,
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema kabisa.
Za nyumbani.
Nzuri. Sijui wewe unaendeleaje?
Si wazima, lakini sielewi naongea na nani.
Ah, unaongea na rafiki wa James hapa.
Ah. Ulikuwa unasemaje mwanangu?
nilikuwa na shida na mke wa James.
Nilikuwa naye, ngoja kwa nikakuitie basi.
Haya, sawa.
Haya mwanangu. Kale. Fanya haraka simu yako. We Kale. Fanya haraka simu basi. Simu yako.
Halo.
Eh, Shem.
Eh.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima kabisa.
Ah, kupiga kwangu simu nilikuwa na maongezi mara moja.
Nilikuwa naomba tukutane. Je, utakuwa na muda?
Ya, muda ninao maana mimi hapa nilikuwa na mpango wa kutoka.
Sawa, kama ikiwezekana tunaweza tukakutana sehemu hivi
Au kama ikiwezekana, kama una mpango wa kutoka hapo, naomba ufike.
nyumbani tukaongea zaidi.
Aya, sawa. Nikishafika hapo nyumbani kwako nitakujulisha.
Basi haina shida.
Sawa.
Haya, sawa.
Mama, sikia.
Rasta. Hivi mshikaji wangu.
Rasta.
Eh.
Niambie Rasta.
Mwanangu, tumekukuta nini?
Vipi lakini? Ngoja kwanza, ngoja kwanza nichukue kwanza. Unajua hela hii ndugu yangu.
Ah, mwanangu
Hii hela hii ndugu yangu.
Kwa sasa tunashaka kwenye maisha hayo mwanangu.
Ndugu yangu acha tu. Subiri kwanza ndugu yangu, tutaongea. Ngoja kwanza
Haina noma nakusubiria mwanangu.
Nishikie shikie kwanza basi vizuri kidogo rafiki yangu.
Sasa basi umekukuta nini mshikaji wangu?
Wewe ndugu yangu acha tu ndugu yangu. Hela hii ndugu yangu.
Mwanangu, haya maisha yanabadilika ujue.
Ndugu yangu acha.
Mimi sikutegemea kabisa kuja kwenye maisha kama hayo.
Sio mchezo. Weka kwanza hela hii ndugu yangu.
Mwanangu hapo ukienda kuuza nini unapata hela?
Hapo tayari hapo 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 saizi hapo.
Mwanangu Hapo maisha kuisha.
Tajiri hapo. Ah, wewe ndugu yangu acha tu. Niambie bwana Rasta.
Kama sawa.
Ah, Rasta roho kitambo.
Mwanangu kitambo kweli.
Ah, roho kweli milima haikutani ila si binadamu tunakutana. Na kweli nimeamini.
Mwanangu mimi sijapendezewa kabisa na maisha unayoishi mwanangu.
Kweli Rasta. Wewe acha tu ndugu yangu.
Kwani kimekukuta nini?
Yaani bwana Rasta, maisha tumeumbiwa wanadamu. Nazo changamoto pia tumeumbiwa wanadamu. Shida nazo pia tumeumbiwa wanadamu. Binadamu asiopitia shida, asiopitia changamoto na majaribu kwenye maisha yake, mwanadamu huyo unajua hajakamilika bado. Usiche ndugu yangu. Nimeamini kweli. Milima haikutani ila sisi binadamu tunakutana. Unajua mimi sikutegemea Rasta kama nitakutana na wewe.
Live mwanangu, na maisha yamebadilika kweli mwanangu. Sasa upo kwenye hali ya kukota makopo hivyo kweli mwanangu?
Ndugu yangu, kilichonikuta ndugu yangu, yaani sijui hata nikwambie nini ndugu yangu. Na mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe rafiki yangu. Na hapa sehemu tulipo hapa naona sio vema nikamwaga mambo yangu mimi kuongea mbele za watu. Kwa hiyo mimi naomba kama vipi twende nyumbani nini tukazungumze, ili nikuelezee kila kitu kilichonisibu kwenye maisha yangu.
Ah, mwanangu pole sana. Yaani nasikitika sana kutoka kwenye hali kama hiyo. Yaani kwa jinsi ilivyokuacha mwanzo mwanangu na sasa hivi najua kabisa mambo ushapoteana.
Ah.
Uko imeshatokea tayari basi tunaweza tukaenda tukaja kujua tunazungumzaje, tunamalizaje.
Ndugu yangu, yaani nashukuru sana nimekuona ndugu yangu. Kitambo sana.
Usijali. Usijali.
Basi tunaweza tukaenda ni huku huku huku.
Ah, sawa.
Eh, wewe umetokea huku huku.
Eh, Basi twende.
Eh, ni huku huku. Basi
Kweli dunia mapito, sisi sote duniani tunapita.
Oh, Busni, Busni, Blue Domi, the Domi, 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 the Domi. Oh,
Ukiwa na pesa unakula vizuri, umasikini mbele za watu unasalika. Pesa ndo kila kitu kwenye dunia. Nilijaribu kuficha hisia zangu, lakini mwisho nimeshindwa. Nimeona bora niseme kweli wa moyo. Nakupenda japokuwa ni ngumu kuniamini kama mimi.